بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea ما جاء في فضل الصلاة. لفكية قول المصنف رحمه الله قال: وروى أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. متفق عليه. والنزل بضم النون والزاي الطعام، والنزل أيضا الريع والفضل، والريع فضل كل شيء على أصله، chochote kile kikizidi zaidi ya asli yake huitwa الريع، fadla. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى في هذا الحديث فضل الغدو والرواح إلى المسجد، والغدو الذهاب في أول النهار. Katika hii hadithi kuna fadhila ya kwenda katika muda wa asubuhi na muda wa mwisho wa mchana jioni katika misikiti. Na alghadu ambao julikana kama ikija katika Quran bilghuduwi wal asal, adhahabu fi awwal an-nahar, ni kule mtu kwenda katika mwanzo wa mchana. Warawah adhahabu fi akhir an-nahar, kwenda mwisho wa mchana jioni. فالغدو والرواح إلى بيوت الله، أو فالغدو والرواح إلى بيوت الله جزاؤه أن يعد الله لصاحبه في الجنة نزلا، أو أن يعد الله لصاحبه في الجنة نزلا. Kule kwenda muda wa asubuhi au jioni katika majumba ya Allah, yani misikiti, malipo yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huandalia wale wanaokwenda kufanya ibada misikitini katika asubuhi au jioni, awaandalia katika pepo yake karamu, an-nuzul, ay dhiyafatan wa karama, karamu anaoandaliwa mgeni na kutukuzwa yule mgeni, kukirimiwa. كما قال الله: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم، أي ضيافة وكرامة من غفور رحيم. فالنزل القرى، القرى ni kile anachoandaliwa mgeni, chakula, kinywaji. Wadhiyafa walkarama yote maana yake ni moja. Allati ya'udduha Allah liawliyaihi, karamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huandalia vipenzi vyake.
فكلما كان العبد حريصا على صلاته في المسجد غدوا ورواحا كان ذلك سببا في زيادة نزله في الجنة. Kwa kila mja anapokuwa na pupa katika swala yake, kuitekeleza swala yake msikitini asubuhi na jioni, ndiyo azidi kujitengenezea sababu ya kupata ziada katika kukirimiwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kila akifanya amali njema na daraja yake ikawa juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, karamu yake haitokuwa sawa na yule mwingine ambaye yuko chini yake katika amali njema. Watafautiana katika hali, kinyume na ilivyo hapa duniani. Duniani pengine labda mtu akukirimu kwa sababu ya cheo chako katika mujtamaa. Bimaana ikiwa kwa mfano wewe ni mtu unacho katika dunia, mtu akakualika hajui aanze wapi kukuandalia. Fulani waja bwana ni waziri yule, au fulani waja bwana yule ana chake bwana. Kwa hivyo ni lazima kiandaliwe kiwe kizuri kuliko kile anachokula kila siku. Kwa mwana mtu apata tabu katika kujiandaa kwa ajili ya kumwandalia mgeni kama yule. Na pengine mtu ambaye ana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mtu wa kawaida mbele yake, sababu ni duniani hapa. Akija nyumbani ameandaliwa kitu cha kawaida tu, ama pengine asiandae kama hicho hicho mnachonipikia mimi, basi yalla tutakula pamoja. Lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kipimo ni wewe unavyofanya amal na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa sababu za kukirimiwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo ni kukithirisha kwenda misikitini asubuhi na jioni. Kwa kila unavyozidi zaidi na kuwa na pupa zaidi ya swala yako misikitini asubuhi na jioni, hiyo basi ni sababu ya kujizidishia katika karamu yako kesho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. وهذا الحديث من جملة الأحاديث الكثيرة التي تدل على أن الجنة مخلوقة وموجودة الآن. Na hii hadithi ni katika jumla ya hadithi ambazo ni dalili anna aljannata makhluqatun wa mawjudatun al'an, kuwa janna tayari ishaumbwa na ipo sasa hivi yaongojea watu wema. Uiddat lilmuttaqin, tayari imeandaliwa kwa ajili ya wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna thawaba alibadi yatazayadu fiha bitazayudi a'malihim, na kuwa thawabu ya waja, malipo ya waja huzidi katika pepo ya Allah kwa kuzidi amali zao huku duniani. ومثله قول النبي صلى الله عليه وسلم من قال سبحان الله العظيم وبحمده غرست له نخلة في الجنة. Na mfano wake ni kama hadithi hii, mwenye kusema subhanallahi alazim wa bihamdihi, neno hili subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, apandiwa mtende ndani ya pepo, katika sehemu aliyoandaliwa awekewa mtende. Kisema tena subhanallahi alazim wa bihamdihi, awekewa mtende mwingine. Wa hakadha. Neno ambalo ni sahali sana katika ulimi, lakini wajiandalia mwenyewe makazi yako utakaokaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Kwa hivyo ukitaka ni wewe mwenyewe utachuma kile ulichokipanda hapa duniani. Mwingine wasema sasa nikiwa mimi sisemi hii pepo yangu, utaweza kuingia peponi, lakini pepo yako isiwe sawa na yule aliyesema hii dhikr Alipokuwa duniani kila saa subhanallah, subhanallah alazim wa bihamdi, subhanallah alazim wa bihamdi, atakuwa na mitende mingi sana katika pepo yake. Hivi wahitaji miaka mingapi hapa duniani ili mtende usimame uweze kupata tende? Zaidi ya miaka 10. Mtende mmoja usimame uwe wapata tende, miaka mingi sana. Lakini kuna dhikri ukiisema hapo hapo wapandiwa mtende ambao tayari watoa matunda tena katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni mfano mzuri. Sasa hivi hapa duniani ndio wajijengea akhira yako. Waitakaje akhira yako? Mustakbal wako wautaka uwe vipi? Leo watu wazungumzia mustakbal. Vijana husumbuliwa sana, haswa na wazazi ambao hawakusoma dini, kuwa wewe mustakbal wako utakuwaje? Umekaa wasoma dini tu wewe, na pengine amekaa mwaka tu ndo ameanza kusoma, mwaka wa pili hivi, wewe mpaka lini utasoma? Lakini alikuwa haulizwi. Kwa mfano alivyokuwa yuwasoma shule na standard 1 mpaka 8, miaka 8 mfano, sijui sasa system 1 mpaka ngapi, almuhim form 1 mpaka form 4, na pengine amesoma university akachukua degree mwaka wa kwanza mpaka wa 4, miaka hiyo umri takriban miaka 20. Kisha akasema basi nimemaliza huku, acha kidogo nikakae nikasome dini yangu. Ule mwaka wa kwanza tu waulizwa, halafu wapata nini? Mustakbali wako ni nini? Sikiliza, mustakbal fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wallahi huu ndio mustakbal, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hajiangalie mustakbali wako ni upi. Je, ni katika hao watakaoingia katika pepo ya Allah au hao watakaokwenda motoni? Huu ndio mustakbal wa kila mmoja wetu, tupende tukatae. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Madha a'dadta lihadha al-yawm? Wewe umeandaa nini kwa ajili ya siku hiyo? Siku hiyo ambayo itakuwa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, mustakbal wako ni upi wewe katika hizi mbili? Sababu ukiniambia hapa duniani mimi na wewe hakuna hata mmoja ana dhamana kuwa ataishi dakika moja baada ya hapa tunapozungumza. Kuna mtu ana dhamana sema mimi hapa nitaishi dakika 5 baada ya hapa? Hakuna. Lakini kuna mtu ambaye aweza kusema mimi sitofika akhera. Hata ukasema mimi siamini kuwa kuna siku tutafufuliwa, ndio itakusaidia. Kwa hutofufuliwa kwa sababu huyu anasema hakuna kiyama, kwa hivyo huyu hatutamfufua. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kwa haikusaidii wewe kusema kuwa hatutafufuliwa. Allah asema qul bala wa rabbi latub'athunna, na sisi hatuna shaka na hilo. Na huo ndio mustakbal ambao atakikana mtu ajiandae kwa ajili yake. Mustakbal wako, je, kesho uko wapi? Wakati Allah akwambia fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Qala rahimahullah, وروى أبو مالك الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. أخرجه الإمام مسلم. واسم أبي مالك عمرو، ويقال عبيد، ويقال كعب، الله أعلم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذا حديث عظيم جمع أمورا عديدة. Hii حديث عظيم جدا na imekusanya ndani yake mambo mengi, mambo kadhaa. وهو معدود في جملة جوامع كلم النبي صلى الله عليه وسلم.
Na hii hadithi ndio maana al-Imam an-Nawawi rahimahullah akaitaja katika hadithi zake 40, al-40 an-Nawawiyya, kwa sababu yahesabika hii hadithi ni mojawapo ahadith ambazo zahesabika ni katika jawami'ul kalim, bimaana lafdhi chache lakini imebeba maana kubwa sana katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa min ajma'i al-ahadith fi fadail al-a'mal, miongoni mwa hadithi za fadail al-a'mal hii hadithi ndio imebeba zaidi. Min ajma'i al-ahadith fi fadail al-a'mal, a'mal nyingi sana thawabu zake kubwa zimetajwa katika hadithi hii. حيث ذكر فيه أعمال متنوعة وعبادات متعددة مع ذكر فضيلة كل منها. Hapa ndani kumetajwa a'mal aina mbalimbali na ibada mbalimbali pamoja na kutaja fadhila za ibada kama hizo. Dhukira fihi fadlu at-tahara wa fadlu as-salah wa fadlu as-sadaqa wa fadlu as-sabr ila ghairi dhalik. Ndani yake humu kumetajwa fadhila ya tahara, kumetajwa fadhila ya sala, kumetajwa fadhila ya sadaqa, kumetajwa fadhila ya subra na mengineo. Qawluhu الطهور شطر الإيمان. قال وفي تفسير الطهور هنا قولان. Kuna kauli mbili katika kufasiri الطهور. أولهما أن المراد به توحيد الله وإخلاص الدين له والخلوص من الشرك، لأنه إذا لم يخلص لله ويجانب الشرك لم يقبل منه عمل. قال تعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Maana ya kwanza kuwa kinachokusudiwa hapa ni kumpwekesha Allah katika ibada, kuwa na ikhlas, kumtakasia Allah amali, kujisafisha moyo wako kutokamana na shirk. Sababu ikiwa mja hakumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali yake, akajiepusha na shirk, haikubaliwi amali yake, lam yuqbal minhu amal. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, umeletewa wahi ewe Muhammad na wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Lau kama utanishirikisha, na yeye yuko mbali na shirki, Mtume Muhammad sallam yuko mbali kabisa na shirki, la yahbatanna amaluka, amali zako zote zitapondoka na kuharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wale waliokula hasara. Haya maneno ambayo Mtume sallam kuonyesha hatari ya jambo la shirki. Wathanihima anna almurada bihi wa huwa alaqrabu alwudu. Na maana ya pili waliotaja wanaovyuoni kwa kinachokusudiwa hapa, na hii kauli iko karibu zaidi, kuwa ni wudhu, kujitahirisha kwa kutawadha. ويقوي ذلك أن الحديث ورد في رواية عند الترمذي وغيره بلفظ الوضوء شطر الإيمان. هي رواية لينقوف kuwa hapa kinachokusudiwa nini? Ni wudhu, kuwa wudhu ni nusu ya iman. Mtu anaweza kusema wudhu ni nusu ya iman, anasema wal muradu bil iman as-salah, na kinachokusudiwa katika hii hadithi iman ni sala. Kama qala Allah ta'ala, wama kana Allah liyudhi'a imanakum, ay salatakum. Hapa kusudiwa iman ni sala. والوضوء شطر الصلاة لأن الصلاة لا تقبل إلا بوضوء، نوضوء نص يا صلاة، وسبب صلاة haikubaliwi bila wudu. Sala ya Muislamu haikubaliwi bila wudu. فصلاة بغير وضوء غير مقبولة، وعبادة بغير توحيد غير مقبولة.
Sala bila ya wudhu haikubaliwi, swala kama ile haisihi, kama vile amal bila ya tauhid haikubaliwi. Qala wa yumkinu an yu'khadha min al-ma'nayayn faida, na yawezekana katika maana zote mbili hapa mtu akapata faida. Yushiru ilaiha ahlul ilmi fi taqrir at-tauhid wa bayani makanati fi al-ibadat kulliha. Faida waishiria wanaovioni wanapobainisha tauhid na cheo chake kikubwa katika ibada zote. يمكن أن يؤخذ من المعنيين فائدة يشير إليها أهل العلم في تقرير التوحيد وبيان مكانته في العبادات كلها. فشأن التوحيد والبراءة من الشرك، فشأن التوحيد والبراءة من الشرك في العبادات كلها كشأن الطهارة في الصلاة. Jambo la tauhid na kujiweka mbali na kujitenga na shirk katika ibada zote ni kama mfano wa tahara katika nini? Ibada ya swala. Fakama anna as-salata la tuqbalu biduni taharatin, kama vile sala haikubaliwi bila ya tahara. ويصح أن يقال في حق من صلى بدون طهارة إنه لم يصلي, na ni sawa mtu akisema kwa yule ambaye ameswali bila tahara, amwambie wewe hujafanya nini? Hujaswali, pamoja na kuwa amefanya vitendo vya sala. Walau adda arkanaha wa wajibatiha, hata ikiwa ametekeleza nguzo zake na yale yaliyowajibu katika swala. Lianna at-taharata shartun la tuqbalu as-salatu illa bihi, sababu tahara ni shart na haikubaliwi swala yoyote bila sharti la nini? La tahara. Fakadhalika man ya'budu Allah biduni tauhid yasihhu an yuqala anhu innahu lam ya'bud Allah wa laysa 'abdan lillah. Kadhalika yoyote anayemwabudu Allah bila ya tauhid yasihi kuambiwa kuwa hajamwabudu Allah wala sio mja anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه لا يكون المرء عبدا لله إلا إذا أخلص العبادة لله. Mtu hawi ni mja wa Allah alimwabudu Allah kwa uhakika isipokuwa yule alimtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. فعبادة بلا توحيد كصلاة بدون طهارة. عبادة بلا توحيد ni kama sala bila tahara. Na hii ni faida muhimu sana ieleweke. Na mfano kama huu ndio ameupiga Imam al-Mujaddid katika risala gani? Naam, Al-Qawaid al-Arba'a. Kapiga mfano kama huu. Na mfano sahali mtu kuuelewa. قوله والحمد لله تملأ الميزان، هذا فيه ثواب الاستكثار من الحمد. Hapa muna thawabu kubwa ya mtu mwenye kukithirisha kusema alhamdulillah. Wa anna hadhihi alkalimata almubaraka tamla'u almizan, na kuwa hii kalima iliyobarikiwa ni yenye kujaza mizani ya mja siku ya kiyama, ay mizanul hasanat, mizani ya mema yake siku ya kiyama. لأن العبد يوم القيامة ينصب له ميزان له كفتان، kwa sababu mja siku ya kiyama atawekiwa mizani ina sehemu mbili. Kifatun tudha'u fihi hasanatuhu, kuna upande mmoja atawekiwa mema yake, wa kifatun tudha'u fiha sayi'atuhu, na upande wa pili atawekiwa maovu yake. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, na alhamdulillah katika amali njema hujaza ile mizani. Wa hadha fihi thuql hadhihi alkalimati fi alwazn, au fihi thiqalu hadhihi alkalima fi alwazn, na hapa kuna uzito wa hii kalima katika mizani, ule uzani wake ni mzito sana. Wa anna min sha'niha annaha tamla'u almizan, na kuwa jambo lake hii kalima ya alhamdulillah yajaza mizani ya mja. Waqala sallallahu alaihi wasallam fi hadithin akhar, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kalimatani habibatani ila arrahman, maneno mawili yapendeza sana kwa arrahman, mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala.
Khafifatani fi lisan ala lisan, khafifatani ala lisan ni kalima nyepesi kabisa kwa ulimi. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim, maneno sahali mepesi kwa ulimi. Thaqilatani fil mizan, lakini maneno haya ni mazito mno katika mizan. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wallahi sahali sana. Kipi cha mzuia mja akiwa amekaa faragha kusema subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, akiwa atembea peke yake, ikiwa aenda huku enda kule akawa kariri, ikiwa afanya shughuli zake akawa akariri dhikr kama hiyo? Kipi cha mzuia mja? Ndio utajua kuwa ibada ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ibada sahali kama dhikr, kumtaja Allah, lakini si watu wote wanaofikishwa katika hili, wachache sana, wachache sana wanaofikishwa katika dhikr. Subhanallah. Sheikh Ibn Baz akiwa ni mfano nahsibu wallahu hasibu wa hawa ambao walikuwa wakimtaja kwa wingi Allah. Niwahi kuwatajia kuwa ukisikiliza fatawa Nur ala Darb ya Sheikh Ibn Baz akiwa ulizwa maswali, wallahi haulai la yudayi'una wala daqiqa, katika umri wao walikuwa hawapotezi hata dakika moja. Yani lile swali la somo asikiliza kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, astaghfirullah, subhanallah. Swali likimalizwa ajibu, ajibu, akishamaliza kujibu naam, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allah. Huku yule soma swali pia kule kusomewa swali ambapo yuko ndani ya ibada pia aendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati ule. Sisi tupoteza wakati kiasi gani? Kiasi gani cha wakati tuupoteza bure bila faida yoyote. Almuhim, alhamdulillah tamla'u almizan. Na hapa subhanallah bihamdi subhanallah alazim, fadhila yake ni hii tuliyotaja. Wa hadha hathun ala alistikthari min hamdillah, na hapa twahimizwa kukithirisha kumhimidi Allah. Wa an yahrisa almuslimu ala an yahmid Allah bilkathra au an yahmad Allah bikathra, na aimizwa muislamu amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Walhamdu thana'un ala Allah wa ithbatu alkamali lahu. Alhamdu ni kumsifu Allah na kumthibitishia ukamilifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yuhmadu ala asma'ihi alhusna wa sifatihi alulya, Allahumma sayyiban nafi'an. ويحمد على نعمه المتوالية وعطاياه المتتالية. Allah subhanahu wa ta'ala huhimidiwa na kusifiwa kwa majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika huhimidiwa na kushukuriwa kwa neema zake zinazofuatana na fadhila zinazokuja fadhila baada ya nyingine. Qawluhu wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina as-samawati wal ardh. وهاتان الكلمتان كثيرا ما تقترنان في النصوص. سبحان الله والحمد لله. Mara nyingi utapata katika nusus hizi kalima mbili zaenda pamoja. Imma bihadhihi sifa subhanallah walhamdulillah au subhanallah wa bihamdihi, sifa moja katika hizi utapata wakati mwingine. Ay usabbihu Allah hala kauni hamidan lahu muthniyan alayhi, namtakasa Allah wakati ule ule namhimidi Allah na kumsifu. Jami'an baina tasbihihi alladhi huwa at-tanzih wa hamdihi alladhi huwa ath-thana'u alayhi jalla fi 'ula. Kwa hivyo akusanya baina vitu viwili, kumtakasa Allah kutokamana na kila aina ya upungufu, na hapo hapo amhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. والتسبيح تنزيه لله والحمد ثناء على الله بإثبات الكمال له. تسبيح ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya upungufu, na tahmid Ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumthibitishia ukamilifu. فالجمع بينهما جمع بين التنزيه للرب عما لا يليق به من النقائص والعيوب ومشابهة المخلوقات، وإثبات الكمال له بإثبات أسمائه الحسنى وصفاته العليا. Na hapa ukikusanya baina hivi viwili, umekusanya baina ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila ambacho hakilingani na yeye katika upungufu, aibu, kufanana na viumbe, wamtakasa Allah na yote haya. Na alhamdulillah wamthibitishia ukamilifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuthibitisha majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Wa ala hadhaini al-aslaini يقوم المعتقد السليم في باب الأسماء والصفات المبني على قوله سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Kwa misingi haya miwili ndiyo imesimama itikadi sahihi katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu itikadi sahihi katika majina na sifa za Allah, laysa kamithlihi shay'un, nao ni subhanallah, wa huwa as-sami'u al-basir. Hapa ni kama kusema alhamdulillah, bimaana wakanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana aina yoyote ya upungufu wala aibu wala dosari yoyote, na huku athibitisha kuwa Allah amiliki sifa zote njema, majina yote matukufu na sifa zote njema. Qawluhu tamlaani huma ma'an, vikiwa viwili hivi pamoja. Wa qawluhu tamla'u hadha shakku min ar-rawi, sema tamlaani au tamla'u, yani kila wahidin minhuma yamla'u ma baina as-samai wal ard, kila mmoja katika mawili yajaza baina mbingu na ardhi. Thawabu zake ni nyingi mno. Ukisema subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim, ama ukisema subhanallah walhamdulillah, thawabu yake hiyo mara moja peke yake ukitamka subhanallah walhamdulillah yajaza baina ya mbingu na ardhi. Naona usitizame baina ya mbingu na ardhi pale unapoishi wewe tu, ukaona mbingu na ardhi za Mombasa tu. Ardhi yote ulimwengu mzima huu na mbingu zote zile zinazofunika hii ardhi yajaza thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falhamdulillah. Na hutapata katika sunna ya Mtume sallam dhikri yoyote isipokuwa iko namna alhamdulillah, subhanallah, murakkab. Hautapata katika Qur'ani wala sunna kuwa kuna dhikr Allah as-Samad, kama useme Ar-Rahman, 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 kuna dhikri? Hakuna dhikri ya jina moja la Allah. Utapata dhikri zote zilizokuja katika sunna, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, zote utapata hivi. Kwa hiyo ile dhikr ambayo waifanya mubtadi'a na al-khurafiyin, kuna wengine ambao ni waabudu wa mashetani wale ambao hukaa wakajifungia vyumbani kisha wakaanza kufanya nini mmoja simama itie hii Allah hu Allah hu, yani Allah hu, sijui asema vipi, ha hii, alafu haya twende twende jamaa, kisha fanya wenzake hivi kama nyimbo kwaya, kisha Allah Allah Allah. Hakuna dhikr Allah Allah Allah, hii dhikr hakuna kabisa katika Quran wala Sunna. Dhikri ya kutaja jina peke yake la Allah hakuna, hakuna dhikri hiyo. Na hii nishawapa mfano mara nyingi. Ni kama kwa mfano mtu wamwita fulani, wewe fulani, wewe fulani, kama ni Muhammad, wewe Muhammad, ha Muhammad, ha Muhammad, ha Muhammad, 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 Muhammad. Kucha wewe chizi wewe, akili yako mzima wewe. Mwisho atakwambia wewe mbona wanifanyia dhihaka wewe, mtu wa muudhi huyu, akili zake si mzima huyu, labda ameanza wazimu. Sasa ikiwa binadamu, walillahi almathalul a'la, si sawa kumfanyia hivyo, nyinyi mwamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Tena basi bado sikusema Allah Allah haa, kisha wakishapandisha wale mashetani wao sema ho ho ho, yani ho hai ho ho, mpaka mwisho wasikia mlio kama mbwa walia ho ho, kama jibwa hivi lalia vile.
Sasa washindwa hawa ni watu ama ni mbwa wafanye hii kelele? Usiseme ni kejeli, ndivyo sauti inavyotoka kama mbwa wapiga kelele ho ho. Na sisi hatukufundishwa katika dini yetu kujifanyia ibada kujifananisha na nini? Na wanyama. Hata yule anayeswali kwa haraka haraka, Mtume sallam amekataza naqra diki, kama mfano wa jogoo adona hivi, atukataza tusijifananishe na jogoo pia. Sasa ikiwa jogoo umekatazwa kujifananisha naye, wajifananisha na mbwa bwana, min akhassi alhayawanat. Ho ndio muntu wa wapi? Ho ho, hii muntu wa wapi jamani? Mbona mnataka kutia watu visunzi nyinyi? Sasa huyo huyo Muhammad unayemwita Muhammad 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 akuona wewe sasa wanifanyia dhihaka. Sasa huje umwambia ile Muhammad ile ni nzima, umwite akuangalia atakwambia maghrum maghrum, wewe una wazimu, majnun, naye atakuitikia hivyo, wewe una wazimu wewe. Yaani uchukue ile herufi ya mwanzo tumuite ama herufi ya mwisho did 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 nini, Muhammad Muhammad. Nazungumza hivi ili muone ile sakhafat uqulihim, akili duni sana za khurafi wanaofanya vitu kama hivi. Wallahi akili duni sana. Hakuna dhikr katika Quran wala Sunna ya jina mufrad wa Allah peke yake, hakuna kabisa. Na hili amezungumza Imam San'ani rahimahullah ta'ala pia katika kitabu gani? Tathhir al-i'tiqad. Barakallahu fik. Haishawahi kusoma Tathhir al-i'tiqad. Al-Imam San'ani pia hili jambo amelizungumza, makosa ya kumtaja Allah kwa dhikr mufrad. Hapa ndio utaona kosa la wale wanaotunga vile vitabu, kuwa ukiwa mwana macho sema ya basir ya basir ya basir ya basir, na masikio ya samia ya samia ya samia. Hii upuzi wafanya, mwacheza na majina ya Allah. Haya mambo mwayatoa wapi jamani? Tumcheni Allah. Na wanaofanya hivi wallahi ma qadarullah haqqa qadri, hawajajua cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.